Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, lakini pia niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Kwenye hii video nataka tuzungumzie hii topic ya heshima ambayo hapewi rais. Sawa, eh? Kuna heshima hapa inasemekana rais hapewi na viongozi wa upinzani hasa wale viongozi kutoka Mlima Kenya kina Rigathi, akina Methu, na mmekuwa mkiona hizo videos, lakini pia kwa upande wa Rigathi Gachagua naamini sio swala la kumkosea heshima, ni swala la kuongea ukweli. Sawa eh? Unajua sometimes kuna mabaya mengine unaweza ukawa unafanya na ukiambiwa wewe utaichukulia kama mbona kama mnanikosea heshima. Unanielewa mtazamaji wangu? So bila kuzungumza mambo mengi, nataka tusikilize kwa upande wa Rigathi Gachagua ambao pia alisema kuanzia wiki hii, tayari wiki tushaanza, alisema kuna vitu vya ndani kabisa ambavyo atakuwa anavitoa moja baada ya nyingine. Kwa hiyo tunaishikanisha kabisa na swala hili hapa la kumkosea heshima. Rigathi Gachagua anazungumza na haya ndo unatakiwa kupata kutoka kwake.
And intimidation. Ile maneno imetokea jana, huyu mjumbe ya huko alijaribu kupanga goons, vijana ya Wakikuyu, na wakapatia deposit ya 5 million. Usiku vijana wakafanya mkutano na wazee, wakasema Wakikuyu hawatapiga Wakikuyu tena, wakamrudishia pesa yake. Ndio huyu Ichung'wah akakimbia kwa Murkomen na Kasongo, akasema tukikubaliwa kufanya mkutano Kikuyu tumeisha, ameisha. Na hata akatisha ya kwamba kama polisi wamsaidii, he will resign as majority leader. Kasongo was reluctant because he is also a seasoned politician. Alijua hiyo kitu will hurt him. But Ichung'wah threatened ya kwamba asiposaidiwa na polisi ati atawacha kazi. So they gave in to him. The unit that attacked us in Kiambu was not the local police. They are actually complaining. The commanders there are up in arms. It is the same squad that attacked us in Witima Church, a squad of 12 police officers ambaye uchunguzi imefanywa, walionekana walitupiga Witima. Kasongo amesema wasishtakiwe. Murkomen amefufua hiyo unit. The regional commander was transferred to the coast region. Those officers had been transferred to other areas. They were all recalled in Nairobi na sasa wako kazi. Ndio walikuja pale na marisasi na tear gas na kuumiza viongozi na kuumiza wananchi. In fact, tear gas ilianza kupigwa saa 3. Wananchi wa Kikuyu wakavumilia mpaka tear gas ikaisha. And there was no tear gas in Nairobi. Officers have told me in confidence, Murkomen authorized a chopper to go to Nyeri kwenda kutafuta tear gas ya kuleta pale Kikuyu. Now what has happened with Kipchumba Murkomen? Ameweka watu ya jamii yake kila county. Pale Kiambu ameweka county commissioner, various OCPDs and various OCSs. Hao ndio walifanya mkutano wakakubaliana na hiyo unit kutoka Nairobi vile tu, watu watapigwa. The rest of the officers are very unhappy. Hapa Kajiado ameweka mtu ya jamii yake anaitwa Michael Yator as county commissioner. Last night, baada ya that squad kumaliza kazi Kiambu, wametumwa na Murkomen kukutana na county commissioner anaitwa Michael Yator kupanga vile watafuruga mikutano yetu leo. Mimi nataka kuuliza William Ruto, hapana sumbuana na hii Wamasai. This is a very peaceful community. Don't provoke this community. Unapanga ati mkutano ifurugwe na hiyo squad pale Isinya, pale Kiserian, wakiwa na plain clothes na wanavaa mask wasionekane, lakini tuliwaona jana. It's the same group that was in Witima. You have already provoked the mountain people. Now you want to provoke and agitate the Maa Nation. I have no Authority to advise you. But for the sake of this country, I think it's my civic duty, William Ruto, to tell you. You appointed a reckless, excitable, dangerous, childish, juvenile fellow as Minister for Interior, and you gave him instruments of violence. That Murkomen of yours is going to burn this country, the way things are going. And we have a duty to tell you, as we go towards the elections, if that Murkomen is going to remain in that docket, he is going to burn this country. Yesterday, those police officers aimed bullets, live bullets, kwa gari ya Mheshimiwa Matiang'i, kwa gari ya Mheshimiwa Kalonzo, kwa gari ya Riggy G. Ni Mungu tu alitusaidia. Let me tell you, William Ruto, today, on record, because it's important that I advise you. Not that it is my job, but I'm a Kenyan, and I belong to this country, and I have no other country. If Murkomen and his boys, one of these days, in their misadventure and juvenile escapades, injure or kill Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua, that will be your last day in State House. This country, and this country will face civil strife and will have no country. William Ruto, you are playing with fire. You have allowed a childish character called Murkomen to play around with the national security and the stability of the Kenyan state. These are very popular leaders. You may not know, and you don't know the agitation that is going through the minds of the Kenyan people. If I had been killed in Witima, today you would not be in State House. If yesterday Fred Matiang'i had been shot or Kalonzo Musyoka, you would not be in State House. Kenyans will drive you out of State House and there will be no country here. Please, we respect our constitution. Bad as you are, terrible as you are, much as you have ruined the country, we are reasonable enough to know that this is a country of the rule of law. And we are willing to wait for the next 14 months to remove you through the ballot. Don't create a situation where Kenyans will remove you from power. And one of the ways for you to leave State House is to injure or kill the leaders of the United Opposition. You have abandoned the country. You are so serious in business. Umewachia mtoto kidogo, young fellow who is excited by power and money to mess the country. How do you send a killer squad to kill leaders of this country? Leaders who are popular in their own right. People who have very serious following. I'm just urging you to call yourself for a small meeting tonight, ukiwa peke yako, with a small notebook, and analyze where you are taking this country and what you are doing by allowing Murkomen to go rogue and to create situations where leaders of this country can be hurt or killed. In that mayhem of yesterday, a rogue police officer can just kill one of the people. Labda polisi amevuta bangi yake, hata hajui nini inaendelea, akuje apige Fred Matiang'i. What will happen to this country? If yesterday Riggy G was shot in Kikuyu, what would happen to this country? Please, William Ruto, you have messed this country enough. Don't set this country into civil war. This is our country. We have no other country. Hatuna nchi ingine. Na ndio mimi juzi, I faced you head on, nikakwambia, nimeona Murkomen akisema ati nimekukosea heshima. Sasa kukuambia unadanganya Wakenya, hiyo ni kukosa heshima? Kukuambia people were attacked in church in Witima, in PCEA Kariobangi, PCEA Mwiki, you have taken no action. Nimekukosea heshima namna gani kukuambia ukweli? Kukuambia nilikuwa nimemaliza pombe ya kienyeji hii ya kuua watu umerudisha. Hiyo ni kukosa heshima namna gani? Kuambiwa na Methu uliahidi barabara hii na hii hujajenga, hiyo hapana kosea heshima. We are just being truthful because the fellows around you, akina Murkomen, don't tell you the truth or you don't seem to understand what is going on in the country. Number two, sisi bado kosea ofisi ya rais heshima. Rais mwenyewe ndiye ameteremsha heshima ya hiyo ofisi. Ameenda Western kuliko aongee mambo ya barabara, mambo ya stima, mambo ya maji, anaanza kutangaza ati kuna ng'ombe imekufa na imeuawa na kupe. Sasa president wa Kenya ameanza kusema ati kuna watu wamekula zaidi, ati wamenona. Ameanza kusema ati kuna watu wananyamba kwa mikutano. Rais wa Jamhuri ya Kenya, tukijua ile shida iko Kenya, masomo haiendelei, hakuna dawa, hakuna SHA haifanyi kazi, kila kitu imesimama. Rais ako na nafasi ya fitina na gossip na propaganda. Amekuwa kama ni kijana ya kijiji, anakaa hapo, ile inaitwa mushene. Mnajua mushene ile chu, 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 chu. Sasa hiyo ndio rais anafanya. Sasa wewe Murkomen unasema tumekosea heshima. Hiyo mtu amejitoa pahali tuliweka yeye, amekuja hapa chini. It is not us, sio sisi. Sasa amebomolea watu hapa Nairobi. He is trying to justify kwa nini amebomoa manyumba ya watu. Anasema hata State House iko kwa riparian land, ati ukuta itabomolewa. Hiyo ni sawa, rais, lakini tunakuuliza, hiyo ni mali ya umma. Wacha kama iko kwa riparian ibomolewe, lakini wewe rais, hoteli yako ya Ritz Carlton umejenga kwa corridor ya wanyama ndani ya mto pale Masai Mara, si hata hiyo ubomoe? Please stop double speak. You know you have conned people for too long. People now know you. Wewe unatuambia mambo ati ukuta ya State House iko kwa riparian na hiyo hoteli yako umefunga corridor ya wanyama pale Masai Mara, the heritage of the Maa nation. You are killing tourism and interfering with the conservation. So if you are very genuine, why don't you first demolish that hotel? Umesema ati mashamba inaibiwa ati Nairobi, ati you are not sleeping uking'ang'ana na wezi ya mashamba. Wewe mwenyewe pahali umejenga Weston imeibiwa, pale Ruai sewage, pahali mafi ya watu ya Nairobi inatakiwa kwenda umenyakua, si ndio? Pale Capitol Hill kulikuwa na police station umedegazette, umenyakua hiyo shamba.
Bas, kuna mchanganyiko kidogo hapo. Kazungumzia swala la heshima, kazungumzia baadhi ya vitu ambavyo vinapotea, sijui mashamba na nini, na namna ambavyo kwa upande wa Ruto wengine ambao wanaiba wanasiu wanapotea na mashamba na vitu kama hivyo wanatakiwa kuchukuliwa hatua, lakini kwa upande wake alivyotaja Rigathi Gachagua kuna baadhi ya vitu ambavyo yeye anapotea navyo, lakini visizungumziwe. Nadhani kwa vitu ambavyo vinapotea bwana, tuvizungumzie baadaye kidogo, tushughulikie ili swala la kumkosea heshima. Sawa, so ni anakosewa heshima William ama ni ofisi ya William inakosewa heshima? Unajua shida, before hata nizungumzie zaidi, by the way, kesi lazima tusikilize pande zote mbili. Wanaolia kwamba ofisi ya rais inakosewa heshima, wanaolia, nataka unielewe, wanaolia kwamba Ruto anakosewa heshima ama ofisi ya Ruto ambayo ni ofisi ya urais, sawa, ofisi ya rais inakosewa heshima, ndo the same same people ambao walikuwa wanamshambulia Uhuru Kenyatta. So before hata tuichambue, before tuizungumzie, hawa ni the same same people ambao jua ndo limetokea upande huu mwingine, sawa? Kwingine giza, kwingine jua. The same same people. Kuna wakati walikuwa kwa jua, wengine walikuwa kwa giza, umeelewa? So nataka uzitazame hizi videos. Moja ni ya Kithure, nyingine ni ya William Samoei Ruto. Alafu nitakupa ya Methu kwa sababu ya Methu tulianzia hapo kwa Methu, na Methu ndo anadaiwa alikosea kabisa William Samoei Ruto. Sijui tuanze na Methu au ndo hapana, tufanye hivi. Nataka nikupe video ya Kithure Kindiki na William Ruto. Kipindi kile aliyekuwa anashambuliwa ni Uhuru Kenyatta. So hebu kwanza tukae kwa hizi videos. Nataka tuziangalie kwanza hizi videos, Alafu ndo tuendelee, ndo nikupe sasa ya Methu, kwa sababu Methu ndo analeta shida hapa. Yaani hapa kwa Methu, wachana hata na Rigathi, Methu ndo anadaiwa kwamba alimkosea heshima William Ruto wakiwa na Rigathi Gachagua. So hebu kwanza tazama ndo tuendelee.
Tumekuheshimu miaka mingi, ukadhani sisi ni mahabusu wako, ukajaribu ukaona sisi kama ni watumwa wako. Tunakuheshimu kwa sababu wewe ni kiongozi wa nchi, lakini hatukuogopi kwa sababu wewe sio Mungu, wewe ni binadamu kama sisi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwani rais ni Mungu? Rais ni Mungu? Si ni mwanadamu? Si ni mwanadamu? Mbona anatutisha? Ametumia polisi, ametumia jeshi, kila kitu imesambaratika. Sasa tunaambia Uhuru Kenyatta, your time is up. Mr. President, your time is up. Mr. President, your time is up. Your time is up. Ya mwisho, ya mwisho. The only favor we want from Uhuru Kenyatta is one favor. Mr. President, do us only one favor. We don't need anything from you again. You have humiliated us, you have hurt us, you have destroyed our businesses. Please do us one favor. Wakati unaenda nyumbani, shika mkono mzee wa kitendawili, mwende na nyumbani.
Nataka nimwombe rais wetu wa Kenya, tafadhali Bwana Rais, you shouldn't be the source of threats in Kenya. Wacha kutisha Wakenya. Kazi yako ni kuhakikisha ya kwamba Wakenya wote wako salama. Wacha kutuambia ya kwamba tutakujua wewe ni rais. Sisi ndio tulikuchagua na tulikuchagua uwe rais wa Kenya. Wacha kututisha. Sisi hapana watu wa kutishwa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Na mimi nataka nimwambie rais, wacha kuniletea maneno, my friend. Wewe sukuma candidate yako, bwana Kitendawili. Unaniongelea nini? Sijui kama tunaelewana. Mr. President, please stop talking about me. Talk about your candidate. Tunaelewana? Mtuambie wewe rais, utuambie huyu mtu wa kitendawili atawacha kung'oa reli lini? Atawacha kujiapisha lini? Atawacha kuvuruga Kenya lini? Atawacha mambo ya violence lini? Na utuambie ajenda ya huyo jamaa. Wachana na William Ruto. I supported you when you needed a man to support me, support you. If you do not want to support me, leave me alone. Ni kweli ama si kweli? Yes. Yeah. And please. Tuko pamoja bwana? Tunaelewana? Yes. With a lot of respect. Sijui kama tunaelewana. With a lot of respect, my friend, Mr. President, please be a decent human being. Kuwa muungwana, kuwa na shukurani. Sisi ndio tulikusaidia. Wacha kujifanya saizi eti sijui unajifanya nini. Please. Ama ni aje, my friend? Sasa eti wewe sasa unaanza kunithreaten mimi. Ati utanifanya nini? Bora usiue watoto wangu, lakini mimi na wewe tafadhali tuheshimiane.
So kwa upande wao kipindi kile walikuwa wanafanya the right thing, sawa, walikuwa wanafanya the right thing ya kushambulia Uhuru Kenyatta, and walizoea, wakaendelea wakaendelea mpaka ndio hivyo wakafanikiwa kuingia. Sasa wao wakati waliingia, dawa ikawa ile ile, lakini jua likawa linawaakia kwa upande wao, wakawa wanaona vibaya kwamba sasa mbona na sisi tunakosewa heshima na nini na vitu kama hivyo. Alichokifanya Methu hapa, yani mimi ukiniuliza kwa upande wangu mimi, sidhani kama Methu alimkosea heshima William. Sema hasira na nini, team A, team B, watu wamepatana hapa, watu lazima wachuane, lazima wabadilishane maneno. Niamini, kwa speech ya Methu sidhani kama alimkosea William Samoei Ruto heshima. Hebu tuitazame kwanza hiyo video ya Methu ndo tuendelee.
Na mimi nataka nikubaliane na hivyo. Na kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais William Ruto, bado mimi ndio John Methu, bado ni mimi, sijabadilika, bado ni yule John Methu wa zamani. Na ile maneno Mheshimiwa Kwenya unaogopa ati nisiseme hapa, sitasema, lakini ukinisukuma nitasema. Kwa hivyo nipatie tu nafasi mimi niomboleze Mheshimiwa Kiarao.
Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie nikiwa hapa, kwa sababu sijakuona kwa siku nyingi. Kwanza nikuambie mimi kama John Methu, an adult of sound mind, senator wa kaunti ya Nyandarua, mimi ninakuheshimu sana. Nakuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, nakuheshimu kama amiri jeshi mkuu, nakuheshimu kama mzazi, kwa sababu watoto yako ni wa rika yangu. Lakini hata kama ninakuheshimu Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, nakuheshimu, lakini mimi sikuogopi. Na nimekubali. Sawa, nimekubali sana. It is important kusema mimi hata unipige, hata univuruge, hata ufanye nini Mheshimiwa Kwenya, kwani senator wa hapa ni nani? Hata yeye mheshimiwa. Okay, then we shall put something else. Sawa. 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 Nĩ twakĩrwo ũrĩa tũgũthiĩ na noguo tũgũikara no gwa kahinda kanini. But what I was telling you, Mr. President, mimi nataka nikueleze jambo moja peke yake kama senator wa hapa. Sasa nikisema Mheshimiwa Rais, tulikuwa na wewe pale kwa Mama Mukami Kimathi, ukatuambia barabara ya kutoka Kinamba kwenda Karangatha kwenda kwa Haraka itawekwa lami na haijawekwa. Nimepiga siasa gani? Mheshimiwa Rais, nikikueleza, tulikuwa na wewe Shamata, ukatuambia barabara ya kutoka hapa Kariamu kwenda Kaka kwenda Shamata itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuwa hapa ukasema hii stadium ya Ol Kalou ndani ya mwezi 10 itakuwa imemalizika na haijamalizika. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa ukatuambia barabara ya kutoka Ndunyu Njeru kuja mpaka hapa itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa tarehe mwezi wa 10 2022 ukatueleza kuwa barabara ya kutoka huko Murungaru kwenda mpaka Turasha kwenda mpaka huko Gilgil itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Unajua Mheshimiwa Rais, marafiki yako ni wale watu wanakuambia ukweli, na sisi kama viongozi ni watu ya kukuambia vile inaendelea hapa kwa ground. Kazi yetu sio kuja hapa tu ati kukupigia makofi. Kazi yako ni kukuja tu ati kukupigia makofi. Ni mzuri tunakukumbusha mahali haijafanywa. Kwa hivyo mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Mimi nataka niwashukuru sana watu wa Ol Kalou. Nataka niwashukuru sana watu ya area hii. Na jambo ya mwisho ningetaka niseme, just one last thing that I want to say. Wakati tunaaga Mheshimiwa Kiarao, kiongozi yangu, party leader yangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nataka nikuambie ukiwa hapa Ol Kalou ujisikie uko nyumbani. Nataka nikuambie ukiwa hapa nyumbani Ol Kalou ujisikie ukiwa nyumbani. Nataka nikueleze ukiwa hapa Ol Kalou usiwe na wasiwasi. Nataka nikueleze uliimpeachiwa huko Nairobi, lakini kwa roho za watu hawa bado wewe ndio kiongozi yao. Na ninamalizia kwa kusema, kwa sababu viongozi wako hapa wengi sana, Mheshimiwa Kwenya, kwa sababu viongozi wako wengi sana, na mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Kiongozi wa wengi, kwa sababu uko hapa. Mimi namalizia, I will not even take 1 minute. Nilikuwa nataka kuambia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, hiyo maneno unatusi Rigathi Gachagua, leo ako hapa mtusi ndio tujue wewe.
Methu, nadhani Methu aliipata hiyo assignment tena vizuri sana, yaani mbele ya watu pale. Sawa, utofauti upo, eh? Utofauti upo na ukimuona kabisa yuko tayari kushambulia. But again tushukuru huyu ambaye alikuwa kando yake, I don't know ni mheshimiwa mgani huyu, lakini alijaribu kubalance. So now kuna mpaka time kama anamshika hivi amemnyang'anya mpaka na mic, lakini Ikabidi sasa, I don't know kama ndo kitu ambacho alikuwa anataka kufanya Methu, but nahisi kuna kitu alikuwa anataka kufanya Methu, lakini kutokana na namna vitu vilivyoenda hapo kando yake, jamaa akawa anamwambia, "Hey, ndugu yangu, balance kidogo, utaniweka kwenye matatizo bwana, balance, wataniona mimi mbaya." So Methu akafanya the right thing. Methu akahakikisha anamtajia baadhi ya vitu ambavyo aliahidi alafu akutimiza. Hapo mimi hapo nampa 100% Methu, alifanya vizuri sana kumwambia. Sawa? Yeah. But again, sasa hebu hii kesi bwana tuizungumzie vizuri. William mwenyewe ndo waga ana encourage ambacho mnaona kinaendelea sasa hivi. Kwa sababu wewe unadhani hasira huwaga inatokea wapi? Hasira huwaga inatokea wapi? Hiyo ni mara nyingi nyinyi mnaonaga revenge. In fact sasa hivi kinachoendelea ni revenge. Yaani mimi ukinipiga tu kulia na kusubiri nitakupiga kushoto. Na ndio maana unaona Riggy G akiongea, Ruto anaongea. Na kila mtu ambaye anaongea anatakaga kuwa anaiweka juu. Umempata eh? Ushakuonaga mtu ambaye anakutusi tusi fulani la katikati, alafu nasema oh, okay, wewe unanitusi. Unajua na yeye akikuja hawezi kukupea tusi ya chini, atakupandishia hivyo. In fact, kadri siku zinavyozidi kuendelea ndo swala linaendelea kuwa la moto kabisa, mtazamaji wangu, umeelewa? The more siku zinaenda, that one I'm telling you for free, the more siku zinaendelea, the more anaendelea kubadilishana maneno, huyu anasema, huyu anajibu, huyu anasema, huyu anajibu, the more kila mtu anataka kupiga ya juu zaidi, anataka kupiga sehemu hatari zaidi, na mtaona mengi. Ni mapema kabisa, bado tuko mwaka wa sijui mwezi wa ngapi, mwezi wa tano, mwezi wa nne, tuko bado mwezi wa nne, tunaelekea wa tano. Hapa bado watu watapigana vibaya sana, kwa sababu rais mwenyewe wewe umeruhusu, si wewe si ndo wewe unaona kabisa unakosewa heshima eh? Unakosewa heshima kwa sababu wewe ndo unatengeneza hiyo njia, kwa sababu anaposema na unasema anakuwa na hasira, anasema zaidi. That's what's happening. Na there is no way, Mr. President, utakuwa unajibu na usitake hawa wajibu. Ukijibu watajibu. Heri waongee usiongee, ambao pia najua haiwezekani. So maybe rais a sacrifice aseme, ah, mi hawa bwana, mimi sitaki mambo yao, sitaki kujibizana nao, yani wakisema mi niseme, ah, mi hiyo level mi sipo kabisa, mi sitaki kuongea wanapoongea, wakiongea mi naongea, hapo atakuwa safe. Lakini kama sumuona leo Ruto anasemaje? Ruto anasema Rigathi ana tumbo kubwa, yeye ana tumbo kubwa. Rigathi mwenyewe, not Rigathi, Ruto anamwambia Rigathi kwamba wewe uko na tumbo kubwa. Sasa ukishamwambia ako na tumbo kubwa na bibi yake hakupika State House, ukishamwambia maneno kama hayo, what do you expect next? Wewe kama president una expect wakikutana na wewe wakupe heshima, si ndio? Wakuangalie kwa jicho lingine na wakupambaze nini? I mean, wawe wanakupapasa na wafanye hayo, haiwezekani. Yani ukiwapiga watakupiga. That's what's happening right now. So nyie wenyewe mlishakubali kubadilishana maneno. Sasa wacha iendelee. Let's talk about ofisi ya rais, ofisi ya president. Hii ni ofisi kubwa sana and mimi ni miongoni mwa watu ambao naamini kwamba respect ni kitu cha maana sana, tunatakiwa kuiheshimu, but ni unfortunate kwamba ambaye yuko kwenye hiyo ofisi inabidi ashambuliwe at some point kwa sababu ya vitu ambavyo hafanyi vizuri, ambaye ni William Ruto. So wakati unashambulia Ruto, automatic utaonekana wewe haujaheshimu ile ofisi ya Ruto. Sio kama tuko kwenye line moja. Shida ni mtu ambaye yuko kwenye hiyo ofisi, huyo ndo anayeshambuliwa, na anashambuliwa kutokana na namna ambavyo na yeye pia ametengeneza nafasi ya hawa watu kushambulia. Amewapea hiyo room, shambulieni, na washambulia mnajibu, na washambulia mnajibu, hivyo hivyo. Tuko vizuri mpaka hapo eh? So sijui itakomeshwa vipi hapo, kwa kuikomesha sijui itakomeshwa vipi hiyo story. Mna njia nyingine ya watu kukosa kumshambulia Ruto? Atashambuliwa tu at the end of the day.
So tusiseme kwamba oh, unajua amuheshimu ofisi. Ah, no, wakati mnasema hivyo na wale ambao wapo kwenye hizo ofisi na wao wanatakiwa pia kucontrol mambo. Sometimes mimi nilikuwa nasema ndo pia tu avoid mambo mengi, rais unaonekana unadharauliwa na vitu kama hivyo. Kwa upande wangu mimi nilikuwa nasema sometimes Ruto kuna vitu vingine yeye hafai kuongea, anaweza akawajibu. Kujibu, there is nothing wrong kwa kujibu, kwa sababu hapa si ndo uwanja wa siasa, ndo uwanja wa mashambulizi, watu wanashambuliana, it's fine, but kuna maneno fulani kama ukiyatumia maneno yenyewe ndo yanakuwa unampandisha kabisa, na yeye akikukuta hata anakupiga vibaya mno, akikukuta msamaha hakuna. Si kama tunaelewana? So kwa mfano nimekuambia Ruto anamwambia RIGATHI kwamba oh, una tumbo kubwa, oh, mke wako hakupika. RIGATHI naye akisikia sema okay, mimi nina tumbo kubwa, si ndio? Nina tumbo kubwa, mke wangu hakupika, si ndio? Sasa unahusisha na mke wangu kwenye historia, eh? Na yeye pia anakukuta hivyo hivyo, atakutafutia kitu cha mke wako, atakutafutia wewe kitu kingine cha atakutafutia sehemu pa kukuweka, na hapo utaenda hapo muona kabisa anakosea. Wewe mwenyewe utaona kabisa hawaheshimu hiyo. So msitumie hizi story za oh, ofisi ya rais watu hawajaiheshimu. Msitumie hiyo. Hii mnaona sijui vita inawalemea, alafu mnaanza kuingiza hizi story za ofisi, sijui watu hawaheshimu ofisi. Ah, we hapana, haitakiwi kwenda hivyo. Ambacho kinaendelea sasa hivi ni nyewe wenyewe ndio mmetengeneza nafasi ya hawa watu kuendelea kuwashambulia. Hasa wakiwashambulia kutokana na namna ambavyo na nyewe pia mnawashambulia, shida iko wapi? So mimi the best thing hawa watu they can do, advice tu ambayo naweza nikawapea, wakati tunashambuliana tujaribu kuangalia maneno ya kufanya nini, ya kuzungumza. RIGATHI atashambulia, whether hautashambulia ama hauta, RIGATHI na yeye atashambulia, kwa sababu kwa siasa ni nipige nikupige, mwananchi amue nani ndo mzuri, nani ndo mbaya, ama nani afadhali, tuende na nani, nani tusiende na yeye. Sio kama tunaelewana? Sasa wewe kwanza, wewe kama rais ndo una nafasi nzuri sana ya kumkomesha. Akiongea kuhusu sijui story ya shamba sijui na nini, elezea hiyo hoteli ambayo sijui iko wapi, ambayo RIGGATHI ameongelelea. Elezea watu ilikuwa aje mpaka wewe ukaipata. Swala la shamba, kama akikupiga kwa kitu fulani ambacho wewe unafanya kibaya, kwa nini wewe kama ambaye anashambuliwa jitokeze, elezea vizuri mtu aelewe, kwa sababu watu na wao wasipoelewa watakuona huyu kumbe anajifanya. Unaona, yeye tunamwambia mwizi wa shamba anatujibu kitu kingine tofauti. Elezea tu hiyo story ya shamba. Kama ni swala la development, wahesabie wewe vitu ambavyo wamefanya. Wakisema kama Methu si barabara gani hujatengeneza, waambie ambao umefanya, waambie ambao unaendelea kufanya, waambie hivyo hivyo. Una uwezo wa kujibu, lakini sio kwa maneno yale makali. Maneno yale makali ndio yanaleta shida. Mwisho wa siku mnashambuliana, inaonekana kama ofisi ya rais haijaheshimiwa. All in all, mashambulizi bado yanakuja tena kwa spidi ya 6G, hata sio 5, 6G. Bado mashambulizi yanakuja mengi sana, na nimekuambia hivyo kwa sababu mimi najua hawa watu na kushambuliana, watashambuliana sana, ni kwa kubadilishana maneno, watabadilishana maneno sana. So mambo ni kama hayo, mtazamaji wangu, sina kitu kingine cha kuongezea. Maybe kama wewe una kitu kingine cha kuongezea kuhusu historia, nani aheshimu nani, ofisi gani sio haiheshimiwi. Wewe, hawa ni binadamu na binadamu hawa ndo hapo kwenye maofisi hizi. Ofisi hizi zinakosewa heshima kwa namna ambavyo watu wanaiona, wakati wenyewe ambao wako ndani wanashambuliwa. Tumeelewana hapo? Sawa. Na heshimu ni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Like the video, utakuwa umeni support sana. Kindly subscribe. Ukisubscribe utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Kama kuna kitu nataka kupunguza, punguza. Kama kuna kitu nataka kuongezea, ongezea. Uwanja wa sasa uko wazi kabisa, and mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri sana. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Asante kwa kuwa na mimi. Bye bye.